Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Dear children of the Most High God,
Wapendwa watoto wa Mungu aliye juu sana,
I greet you in the name of Jesus Christ,
ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
our Lord and Savior. As you know, we have one Savior
Kama ambavyo mnafahamu, tunaye Mwokozi mmoja ambaye tunajionea fahari,
that we are proud for. His name is Jesus Christ.
jina lake ni Yesu Kristo.
So I thank Jesus
Kwa hiyo ninamshukuru Yesu
for being merciful and faithful from January up to now December,
kwa kuwa mwenye rehema na mwaminifu kuanzia Januari mpaka sasa ni mwezi wa 12, akinilinda mimi na wewe
protecting me and you, forgiving your sin until today.
na kukusamehe dhambi zako mpaka leo.
So we have session here, the special overnight of crossing over
Tuna kipindi kitakachofanyika hapa, mkesha maalum wa kuvuka
to end in another beautiful year.
kuingia katika mwaka mwingine mzuri.
I know all of us we are waiting for.
Ninajua wote tunasubiri,
We are waiting to cross the border
tunasubiri kuvuka mpaka
to go to another year.
kwenda katika mwaka mwingine,
But in this family, Jesus, he prepared something so special,
lakini kwenye familia hii Yesu ameandaa kitu ambacho ni maalum sana, cha kipekee mno kwetu sisi,
very unique to us, as always has been good.
kama ambavyo wakati wote amekuwa mwema.
Dear children of God, I would like to invite you
Wapendwa watoto wa Mungu, napenda kukukaribisha
in the special close overnight.
katika mkesha maalumu wa kuvuka.
Our program is going to start here.
Ratiba yetu itaanzia hapa.
This place is a mercy room.
Mahali hapa ni chumba cha rehema,
Is a place that people, they will enter to reconcile with God.
ni mahali ambapo watu wataingia ili kupatana na Mungu.
This house you are seeing here
Kwa hiyo nyumba hii unayoiona hapa ni chumba cha rehema.
is a mercy room. So when you be coming, first you will enter here in this room.
Utakapokuwa ukija, kwanza utaingia hapa katika chumba hichi kufanya nini?
In this, to do what? I will tell you. Let us enter inside first.
Nitakwambia. Acha tuingie ndani kwanza.
Children of God, as you can see, this is a mercy room
Watoto wa Mungu, kama ambavyo unaweza kuona, hichi ni chumba cha rehema, kimejaa AC kama ambavyo unaweza kuona.
full of AC, as you can see. So the program will start early morning.
Kwa hiyo ratiba tutaanza asubuhi mapema sana.
When you be coming here, you will come here first to pray, to ask God mercy.
Unapokuwa ukija hapa, utakuja hapa kwanza uombe na kuomba rehema za Mungu.
As you know, as a human being, there are a lot of error we are committing every day.
Kama ambavyo unafahamu, sisi wanadamu kuna makosa mengi sana tunayafanya kila siku.
Who is perfect before God?
Ni nani aliye mkamilifu mbele za Mungu?
Who is perfect among us?
Ni nani aliye mkamilifu katikati yetu?
No one is perfect.
Hakuna aliye mkamilifu, kwa sababu hata haki ambayo tunayo
Because even the righteousness that we have, we receive by the grace.
tumeipokea kwa neema.
No one is righteous by his own effort.
Hakuna aliye mwenye haki kwa jitihada zake mwenyewe.
So after finishing to pray here,
Kwa hiyo baada ya kumaliza kuomba hapa, baada ya kuisha mahusiano hapa, hautawekewa mipaka.
after restoring relationship, here is going to be unlimited here. You're going to pray just to restore your relationship.
Utaomba ili uhuishe tu mahusiano yako, kuhuisha mahusiano hapa kwenye chumba hichi.
To restore your relationship here in this room. There's a full of AC here.
Kuna AC mahali hapa, kuna kiyoyozi mahali hapa.
You will pray yourself with God.
Utaomba wewe mwenyewe na Mungu.
Vomit your sin before God.
Eleza dhambi zako mbele za Mungu.
Don't look your neighbor.
Usiangalie mwenzako, usimwangalie mwenzako.
Don't look your neighbor. After finishing to reconcile with Jesus Christ,
Baada ya kumaliza kupatana na Yesu Kristo, ndipo
then you are going another place to the meditation prayer.
utaenda mahali pengine katika mlima wa tafakari na kupeleka kule.
I'm taking you there now to the prayer of meditation. You will go there in one of the most deepest, beautiful mountain prayer.
Utaenda kule katika mahali ambapo ni pazuri sana, ambapo ni mlima wa maombi.
You will go there for meditation,
Utaenda pale kwa ajili ya kutafakari tu na kukumbuka ulikotoka, uko wapi,
remembering where you are coming from, where you are, and then you will write it your prayer point,
na pale ndipo utaandika maombi yako,
the thing that you want God to see you through or to help you.
vitu ambavyo unataka Mungu akuonekanie au akusaidie.
Okay, let us go there.
Acha sasa tuelekee kule.
Okay, praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Once again, I just brought you here,
Kwa mara nyingine tena nimekuleta hapa mahali pengine.
another place. After finishing to restore your relationship
Baada ya kumaliza kuhuisha mahusiano yako kati yako wewe na Yesu Kristo, utakuja hapa.
between you and Jesus Christ, you will come here.
For meditation.
Kwa ajili ya tafakari.
Meditation.
Kutafakari.
Which kind of meditation?
Ni kutafakari kwa aina gani?
To remember
Ni kukumbuka
what God did in your life.
kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako.
2024.
2024.
Sometimes it's very hard to know how to thank God
Kwa sababu wakati mwingine ni ngumu sana kujua namna ya kumshukuru Mungu
if you don't remember in those tough moments that God is see you through.
kama hautazikumbuka nyakati ngumu ambazo Mungu alikuonekania. Kwanza, kumbuka
Remember how many people they get accident.
ni watu wangapi walipata ajali,
They travel like you
walisafiri kama wewe
in different places.
katika maeneo mbalimbali,
They are working like you.
walikuwa wanafanya kazi kama wewe,
But others, today we are no longer with them.
lakini wengine leo hatupo nao tena.
Some of you, you are employed in work.
Baadhi yenu mmeajiriwa kazini,
Others, they are kicked out.
lakini wengine walifukuzwa, lakini bado wewe ulibakia pale.
But still you remain there. Even those that they are kicked out,
Hata wale waliofukuzwa
still there's a plan of God in everything.
bado kuna mpango wa Mungu katika kila kitu.
So you will come here in the beautiful, beautiful mountain to meditate.
Kwa hiyo utakuja hapa katika mlima huu mzuri kutafakari.
Come here for the meditating
Kwa hiyo utakuja hapa kwa ajili ya kutafakari
where God took you from,
kule ambako Mungu amekutoa, wema wa Mungu
the goodness of God, and the beautiful love of God upon you.
na upendo mzuri sana wa Mungu juu yako.
So when you leave that room of prayer,
Kwa hiyo utakapotoka katika chumba kile cha maombi, utakuja hapa kwa ajili ya maombi mengine kati yako wewe na Mungu.
you will come here just for another prayer between you and God. And after that, then we go another place.
Na baada ya hapo ndipo tutakwenda mahali pengine.
We can go. Let me show you.
Twende, twende nikuonyeshe. Twende.
Done. After finishing
Baada ya kumaliza
the second place,
ile sehemu ya pili,
after finishing that place, we come to the third place.
na baada ya kumaliza pale, tutakuja sehemu ya tatu.
This place
Mahali hapa
is a place that we come here to worship God.
ni mahali ambapo tunakuja kwa ajili ya kuabudu.
We worship God here.
Tutamwabudu Mungu hapa.
We praise and we dance.
Tutasifu na tutacheza.
We praise and dance with confidence.
Tutasifu na kucheza kwa ujasiri.
Because first, we have restored our relationship.
Kwa sababu kwanza tumeshahuisha mahusiano yetu.
Second, we have remembered where we are coming from.
Pili, tumekumbuka tulikotoka
And we have remembered all that God has done upon our life.
na tumekumbuka yote ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yetu.
And said now,
Na sehemu ya tatu sasa tutakuja hapa kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, kucheza mbele za Mungu.
we come here to worship God, praising God, dancing before God. Because now in our mind, in our heart, we are full of appreciation
Kwa sababu sasa kwenye fikra zetu na kwenye mioyo yetu tumejawa na shukrani,
to appreciate about what God has done.
kushukuru kwa habari ya kile ambacho Mungu amekifanya.
So after pray crossing over,
Baada ya kuvuka ndipo
then we go with our prayer
tutaondoka na kwenda na maombi yetu katika mahali pale pa kufikia.
at the landing point. Let us go and show you the place of landing point.
Acha twende nikuonyeshe mahali hapo pa kufikia, mahali pa kufikia pa utukufu.
The landing point of glory. Let us keep following me.
Nifuate.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So, as I told you,
Kama ambavyo nimewaambia,
so I mean in the year of 2025,
kwa hiyo inamaanisha 2025, baada ya kuvuka tu
after just closing the border, then we come here
tutakuja hapa
at the landing point, the landing point of glory.
katika mahali hapa pa kufikia, mahali pa utukufu pa kufikia.
Yes, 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 yes.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
We come here for prayer now.
Tutakuja hapa, tutaomba sasa kwa ajili ya maombi,
For prayer. The landing point.
mahali pa kufikia.
So you start your year
Kwa hiyo utauanza mwaka wako
in this holy landing point
katika mahali hapa patakatifu pa kufikia kwa ajili ya maombi.
for prayer. As you can see, you pray here, you will tell God
Kama ambavyo unavyoweza kuona, utamwambia Mungu
your wish.
matamanio yako, utamwambia Mungu
You will tell God what you want him to see you through.
unataka akuonekanie katika kitu.
After crossing the border
Baada ya kuvuka mpaka kwenda mwaka mwingine,
to go to another year, By the grace of God, we come at the landing point
Kwa neema ya Mungu tutakuja katika mahali hapa pa kufikia kuomba.
to pray here. Come with your family.
Njoo na familia yako,
Come with your neighbor to start a new year at the landing point of glory.
njoo na majirani zako, kuanza mwaka mpya katika mahali pa kufikia pa utukufu.
Here, no one is praying for you.
Hapa hakuna atakaye kuombea,
It's you and Jesus Christ.
ni wewe na Yesu Kristo.
You'll be praying
Utakuwa unaomba na Mungu Baba yetu wa mbinguni, mmiliki wa wanadamu,
and God, our heavenly Father, the owner of a human being, the owner of blessing, owner of all good,
mmiliki wa baraka, mmiliki wa yote yaliyo mema, huyo atakuonekania katika mahali pa kufikia, mahali hapa pa kufikia, mahali pa kufikia pa utukufu.
he will see you through at the landing point. The landing point. The landing point of glory. So may God bless you.
Kwa hiyo Mungu akubariki, Mungu akubariki.
May God bless you. Let us close the new year.
Tuvuke mwaka mpya,
Let us close the border to enter the new year by God's grace with a thankful heart,
tuvuke mpaka kuingia mwaka mpya kwa neema ya Mungu, tukiwa na mioyo ya shukrani,
with a joyful heart,
tukiwa na mioyo yenye furaha na kumsifu Mungu katika mahali pa kufikia, mahali pazuri, mahali pazuri, mahali pazuri.
and praising God at the landing point. The beautiful place. Beautiful place. The beautiful place. So God love you so much.
Kwa hiyo nakupenda sana, nakupenda sana.
God love you so much. Prepare your heart.
Andaa moyo wako na kukaribisha katika mahali hapa pazuri pa utukufu.
I welcome you to the beautiful place of glory. Amen.
Amen.
It's me, your lovely brother friend,
Ni mimi kaka yako mpendwa na rafiki yako Nabii Sanga,
Prophet Sanga. Here I am.
niko hapa, ninakukaribisha
I welcome you in the beautiful, beautiful landing point
katika mahali pazuri pa kufikia
of glory.
pa utukufu.
Shalom. Shalom.
Shalom.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.